Washa.
Iyo aba vyakunda nkaca mengo ndabishira ngaha mugaca mubisoma ibyabaye byose nkaca nja kwicara.
Nilikuwa basi ingelikuwa niko na namna navitia mbele vyote mnasoma.
Ariko ntibikunda nyene nuko nyene bimeze.
Ninatoka. Lakini ndivyo yalivyo.
Amen.
Amen.
Jewe naragiye kubaka urugo nk'abandi bose.
Mimi nilienda jenga nyumba kama wengine.
Ndaje rero ndababwire ku mugabo twabyaranye abo bana.
Nataka niwaeleze kwa mwanamke yule ambaye nimezaa naye watoto hao.
Mwanaume.
Mwanaume ambaye nimezaa na watoto hao.
Ndishitse mu rugo.
Nilipofika nyumbani, nilikuwa siokoki.
Jewe sinarikijijwe. Nawe ntiyarikijijwe.
Naye alikuwa haokoki.
Ngaho turashitse Imana iduhaye umugisha.
Hapo tunaanzisha na Bwana katubariki.
Mbyara umwana w'umuhungu.
Nikazaa mtoto wa kijana.
Uwugira kabiri uwo wa mbere afise amezi 7 mba ndatwite kandi.
Wa kwanza naeneza miezi 7 nikachukua mimba tena.
Ariko Mana yemwe izi guha imigisha abapagani.
Kwa kweli Bwana na yuagawa baraka kwa wapagani.
Aho. Umva, wewe usenga urasenga ugakoboka n'amavi agahinduka nk'ay'ihene.
Unapiga magoti, magoti na chubuka kama ya mbuzi.
Ariko umupagani Imana igira gutya.
Lakini mpagani Bwana mtupa tupia.
Akira, akira, akira. Aho mba ndatwite inda igira kabiri.
Miezi 7 nachukua mimba ya mtoto wa pili.
Twibereye ntidusenga.
Pale hatuombe.
Uwa gatatu nguyu araje.
Watatu anakuja.
Uwa kane.
Wa nne huko.
Uwa gatanu.
Watano njoo ule.
Ariko maze kuvyara abana babiri.
Wakati nilipozaa watoto wawili,
Jewe ndimuka mva muri iki gisagara ngenda muri Iowa nigeze kuba ngaha.
Nikatoka mahali pa Texas nikaenda Iowa.
Ku rugendo rwanje rwo kwimuka ngenda muri Iowa.
Kwa safari yangu ya kuhamia Iowa,
Novuga yuko jewe nari ngiye gukizwa. Amen.
Inapaswa sema nilienda huko kwa kuokoka.
Nshitseyo jewe ndakizwa ndabatizwa mu mazi menshi kuko nahora ndi umukatolike.
Nilipofika nikaokoka nikabatizwa kwa maji mengi sababu nilikuwa Katoliki.
Maze rero gukizwa intambara ibiratanguye.
Wakati nilipookoka vita ikaanza.
Rwa rugendo umuririmbyi aheje kuvuga.
Safari ambayo mwimbaji anamaliza kuimba.
Nuko intambara ibiratanguye mu nzu.
Vita ikaanza nyumbani.
Umugabo ntavyumve ntiyashobora kuvyumva.
Bwana hakuyaelewa.
Akanyugarana.
Ananifungia.
Mu mbeho hariya muri ayo harakanya cyane.
Iowa kunakuwa baridi sana.
Hari igihe ushobora kugura imodoka gutya kajya gakondo kagavunika kubera gukonja cyane.
Sababu ya baridi kuna namna unaweza kufungua mlango wa gari, mkono wa gari naanguka.
Ariko kubera ari umuntu yakunda kunywa inzoga cyane.
Sababu alikuwa mtu akikunywa pombe sana.
Abagenzi bakaca baza kudodora.
Wandugu wanakuja kufungulisha.
Aha, nanje rero nkaba ndose uburyo bwo kwinjira. Imana ikancira inzira gutyo.
Nami na profite kupitana na ingiana nao.
Nkaba ndinjiye mu nzu.
Naingia nyumbani.
Nkashikira muri kitchen.
Nafikia kumafiga.
Nkateka.
Napiga.
Nkakira abashitsi.
Napokea wageni.
Tukaryama bugaca.
Tunalala mnakucha.
Imana ikaduha umugisha tukabyara n'abandi bana.
Bwana anatubariki tunazaa na watoto wengine.
Imana ishimwe.
Amen.
Ngomba ndababwire mwebwe mw'abagore mwakijijwe.
Acha niwaambie wamama ambao mmeokoka na mnasema mnaomba,
Muvuga yuko musenga. Abagabo banyu batarakizwa.
kama waume zenu hawajaokoka,
Ikintu mutegerezwa gukora ni kimwe.
lile ambao unaweza kufanya ni moja.
Mukwiriye kubamira imbuto.
Inabidi kuwazalia matunda.
Mukeneye kubamira imbuto. Kumenga ntimwavyumvise.
Mbona naona hamuyaelewi?
Mukeneye kubamira imbuto.
Inabidi kuwazalia matunda.
Haleluya.
Amen.
Si ukuvuga ngo umugabo akugaranye ngo uce uhamagara polisi.
Sio kusema Bwana amekufungia uite polisi.
Wapfuma hajya imbere y'umuryango.
Inakubidi upige magoti pale mlango.
Ukabwira Imana, je baranyugaranye.
Unamwambia Bwana nimefungiwa nje.
Ukiyaranje ugaca gusaba indaro.
Unajikaza kutafuta mahali pa kulala.
Kuko niwahamagara polisi nizogutunganiza ikibazo cawe.
Sababu unapoita polisi haitasaidia shida yako.
Ahubwo ico kibazo cawe ndakubwira uzokoboka n'amavi kugira ngo iyo kesi ibashe kuva muri leta.
Hiyo shida utateseka, hiyo ipate kutoka ndani ya utawala.
Hallelujah. Turabanye ngaho.
Tukapakia pamoja hapo.
Yari umugabo avyibushe cyane rwose.
Alikuwa baba kabambi sana.
Kandi yitwa John Ndayizeye.
Jina yake John.
Bamwe ngaha muramuzi.
Inawezekana hapa kuna wale ambao wanamjua.
Amen. Hanyuma hageze mu mwaka wa 2017
Badala yapo. Mwaka 2017 Akagonjwa.
aragwara. Aho nari narakijijwe.
Hapo nilikuwa nimeokoka.
Nakijijwe 2009.
Niliokoka 2009.
Twabanye 2005.
Na tulikuwa tumeoana 2005.
Hageze rero muri 2017.
Mwaka 2017
Umugabo yari yagiye nyine kuborerwa nk'uko asanzwe kama kawaida.
alikuwa ameenda kulewa kama vile kawaida.
Ariko nkamwamira imbuto.
Lakini nazaa matunda kweli.
Urugi rw'iwacu ku mutaga no mwijoro wasanga rwuguriye, wasaga gusa usunura gutya kugira nyene yinjire.
Usiku na mchana mlango wa kwangu ilibaki ikiwa wazi, ila kuya fungua ingie.
Hariho abagore ngaha muza murugarana abagabo, si vyiza.
Kuna wabibi wanaofungia wabwana nje, si vizuri.
Naravyumvise.
Nimeyasikia.
Mwikebuke.
Mujipige.
Uzuregekaho gusa ashika asunura nyene yinjiye.
Tia mlango afike asukume aingie.
None si wiwe?
Si ni kwake basi.
Ehe, nuko nukumwamira imbuto.
Na kuzaa matunda pia.
Amaze kugwara rero, agiye kwa muganga, ico gihe yari yaborewe cyane.
Wakati aligonjwa, alipofika kwa mganga, alikuwa amelewa sana.
Atarashika kwa muganga, nsubiye inyuma mbona aryamye mu muryango akaguma akorora.
Badala ya kwenda kwa mganga alikuwa analala kumulango anabaki akikohoa.
Inkorora yiwe ikaguma ipandisha speed.
Kikohozi inakuwa ikipanda sana.
Ndamubwira ati rero vyoba vyiza ugiye kuri farumasi, Walmart yari icugurura 24/7.
Nikamwambia ingeliwezekana nda uza dawa ku farmasi, Walmart inafungua.
Woshobora kugenda ugatora umuti w'inkorora kugira woroherwe.
Inabidi uchukue dawa kikohozi ili ipunguke.
Hanyuma aragenda.
Akaenda.
Inzoga zariko ziramuvuka kubera hari mu gicugu gutya ayi.
Pombe zikamshawishi, ilikuwa usiku, akaenda.
Zariko ziramugabanuka.
Zilikuwa zikiisha.
Mbona yoshobora kudrivinga.
Na nikaona nayo zitembezi.
Agiye ngo ashitse imbere ya Walmart, niko yambwiye, ati yumva umutima wamubwiye ati hubwo kwakwanya wirukanke muri emergency kuko wumva uremvye.
Alipofika mbele ya Walmart, ndio vile aliniambia, Akasikia roho inamwambia unajisikia uko tabani sana, kimbilia ndani ya emergency.
Hanyuma ashitse imbere ya front desk aca bagwa imbere.
Alipofika huko ku reception, akaanguka, Wakamuogota chini,
Bamutora ngaho nyene yaguye hasi. Bamushirako ama oxygen,
wakamuongezea pumuzi, Wakamuingiza kwenye hospitali.
bamushira mu bitaro. Amara iminsi 3 mu bitaro.
Akabaki siku 3.
Aho niko uburwayi rero bwatanguriye.
Ndipo magonjwa yalimshika.
Ndiko ndagenda gusozera, ndababwira icatumye ntamuvugako cyane mu ntango.
Kwa kumaliza nitawaelezea chenye kiliacha sikumsema hapo sana.
Hageze muri 2019, muri 2019, muganga aramubwira ngo turabona udashoboye gukora akazi,
Kwa 2019, daktari akamwambia hivi, tunaona hauna nguvu ya kutumika, Kwa natumika siku 4,
genda uze urakora amasahane yonyene. Aho rero responsibilities zose ziguye kuri jewe.
Saha 4 part time hivi, majukumu yote ananishika mimi.
Nkagenda ku kazi,
Naenda kukazi, na nasaidia watoto,
nkatekinga care abana, inshingano nka zose z'umugabo n'izanje nyene nizo dukwiriye gukorera abana, byose nkabikora jewe.
Jukumu zote za mume, watoto na mie, vyote nabaki kwa kichwa yangu.
Yesu yavuze ngo, abwira abo bigishwa biwe yuko bakwiriye guhora basenga,
Yesu akasema, akawaambia wanafunzi wake, inabidi kuomba
ntibagire gute?
Pasipo kuchoka, Pasipo kuchoka.
Ntibarambigwe. Amen.
Amen.
Numva ibintu birandemereye.
Nikaona mambo yananikuwa mzito.
Ndavuga Mana, none jewe ubu ndabigira gute?
Nikasema Bwana, sasa mimi nitafanyaje?
Muri iyo state igoye kubamwo.
Kwa hiyo state ambayo iko nguvu kwa kuishi.
Ndavuga Mana, jewe utampaye inkomezi ndabona umengo nohava nsubira inyuma.
Nikamwambia Bwana, kama unipatie nguvu naona nitarudi nyuma.
Ndaronka ibigeragezo ku buryo numva n'umutwe uri kurandya, nkumva umenga mu ruhande rumwe harashushe cyane rwose, ariko nkagira umwete wo gusenga.
Nilipita ndani ya majaribu. Wakati nasikia hata na kichwa inauma. Nasikia kipande moja nakuwa moto sana. Lakini nakuwa na nguvu sana ya kuomba.
Buri kuwa gatanu twari dufise akamenyero twe n'abana,
Kila siku ya sita tulikuwa na jukumu mimi na watoto.
twirirwa mu cyumba c'amasengesho.
Tunabaki kwenye chumba maombi.
Nkatako nkaja ku diakona kuko ndi umudiyakoni, ibyo sinabitiza
Namaliza hayo naingia kwenye kazi ya diakoni sababu ni diakoni.
Nka cyane muri weekend jewe wasanga mu ikanisa ndiko ndakorera Imana.
Siku ya sita mie nilikuwa nikibaki kanisani kwa kufanya kazi ya Mungu.
Nkabwira abo dusengana jewe numva ndushe.
Nawaambia najisikia kuchoka.
Umugabo wanje aragwaye.
Mume wangu ni mgonjwa.
Kandi ntareka kunywa.
Na haache pombe.
Ndabona iyo ariko aragenda atari nka heza.
Na mahali anapoenda naona si pazuri.
Ndumva ndushe, bakambwira niwihangane.
Wananiambia nivumilie.
Turagufasha gusenga.
Takusaidia kuomba.
Ndabona ibintu birononekaye cyane rwose.
Naona vitu vinaharibika sana.
Murazi yuko abantu banywa inzoga amahera kweri barayonona cyane, baronona ubutunzi cyane rwose.
Unajua walevi pombe wanaharibu sana kila kitu.
Jewe nkakora nawe agaca agenda kuyatora.
Natumika, yeye anaenda chukua.
Agaca yarungika hariya nyine twaje tuva.
Anasukuma huko mahali tumetoka.
Kandi no ngaha harimwo abagabo bameze uko.
Na kuna wanaume ambao wako hivyo.
Ariko ngira si mwari no kanisa data.
Inawezekana si mahali hapa ndani ya kanisa hili.
Usanga Nkumva ndiko ndaruha cyane rwose.
Najisikia kuchoka sana.
Ariko muri ibyo bihe byose byari bigoye, nari mfise impamvu nyinshi zari gutuma mpamagara leta.
Na katika hizo siku zote ambazo kwa ngumu, Nilikuwa na mambo mengi wala
Canke impamvu zari gutuma jewe Ntakora inshingano zanje nk'umugore.
Nilikuwa na namna yote ya kuita msaada kutoka kwa government kupitia yale yote nilikuwa nikiyapitia.
Bivanye n'ivyo nariko ndabona. Ariko narihanganye ndakomeza gusenga.
Lakini nilivumilia nikabaki kwenye maombi.
Umunsi umwe ndagenda ndafukama imbere y'Imana.
Siku moja nikapiga magoti.
Ndavuga: Mana, jewe
Nikasema, Bwana, sasa mimi na watoto wangu, ulikataa kumpatia wokovu mwanaume, Mimi niue.
n'abana banje, ko wanse guha agakiza uyu mugabo, jewe wopfa umunyica. Wopfa umunyica, ariko ntunyice jenyine, utwice twese n'abana.
Uniue mimi na watoto wangu, sababu siwezi kuacha watoto hapa duniani.
Kuko sinshobora gusiga abana ku isi. None umunezero wanje ni uwahe?
Sasa furaha yangu itakuwa wapi?
Ndagukorera mugani wa rya jambo ry'Imana avuze ngo Yesu ntagomba umuntu amuca inyuma.
Bwana nakutumikia, ila unasema haupendi mtu akukamate na mwengine.
Nta jambo mwumvise yavuze. Nta jambo mwumvise rivuga ryo guharika?
Simulisikia neno ambayo imesema kukamata mbanda?
Ndavuga: Yesu, jewe sinigeze ndaguca inyuma.
Nikamwambia Yesu, mimi sikuwahi kukupita pembeni.
Abagabo barangerageza ku kazi.
Wanaume wamenijaribu Kukazi.
Abo mwirirwana ucumengo bakumenyereye.
Wale ambao umezoeana kutumika wanakuzoea, wanakwambia yale wanapenda.
Bashaka kukubwira ibintu byose bigombeye. Ariko nutahagarara ngo uzigame ijambo rya
Kama hausimame na kushikamana na neno ndani ya moyo wako.
Zaburi y'119,
Zaburi 119 na mstari wa 11 inasema hivi:
ku murongo wa 11, Nazigamye ijambo ryawe mu mutima wawe
nimeshikilia neno lako ndani ya moyo wangu na sitakukosea.
ngo sindagucumureko. Nutabika ijambo rya Kristo Yesu mu mutima wawe, biroroshe kugwa, ugasubira inyuma nk'uko nyene kwa Abisirayeli.
Kama hauweke neno la Bwana ndani ya moyo wako, iko mepesi sana kuanguka, Unarudi nyuma kama vile wana wa Israeli.
Ariko Imana irampa imbaraga.
Lakini Bwana kanipa nguvu.
Ntangura kubona ibintu biba binini ya bigari.
Nikaona mambo yanazidi kuwa mazito na makubwa.
Ndaryama mbona umunsi umwe ikintu cyangoye no kwakira cyane.
Nikaona Siku moja kuna jambo linishinda hata kulipokea.
Ukuri iyo wegereye Imana irakubwira ibintu.
Kwa kweli kama unamkaribia Bwana na kupatia maneno, na
Ariko witandukanije n'ibintu byo kwivanga n'isi n'ibindi nk'ibyo.
Na inabidi kuachana na vya dunia na mengine yanafanana nayo,
Kuko Yesu yavuze ngo nkunda abankunda kandi abanshakana umwete Haleluya.
sababu Yesu akasema nawapenda wanaonipenda na wanaonitafuta kwa bidii wataniona.
Haleluya. Yesu Kristo nukuri aribira abanga abantu biwe.
Bwana anatoa siri kwa watoto wake,
Kandi ngo ntacyo azokora atibiye akabanga abantu biwe, avugisha.
na Bwana akasema hakuna kile atakifanya pasipo kujulisha wanawake.
Ntuzovuge ngo we ntiwabimenye.
Usiseme we haukujua, usiseme hakukwambia.
Ntiyabikubwiye. Niwe mwegereye cyane, mwegera urabe ko atakubwira ibintu.
Kama unamkaribia Anakutoshea.
Witandukanye n'ama Facebook n'ama YouTube n'amayandi media yose.
Achana na Facebook na vile vingine vyote, vyote ambayo yanakuzubarishi
Ibintu byose bisamaza, ibyifuzo by'uyu mubiri.
Mahitaji ya huu mwili.
Ijambo ry'Imana niko rivuze.
Neno la Bwana ndivyo linasema.
Amen.
Amena.
Haleluya.
Amen.
Imana rero inyereka.
Bwana kanionyesha,
Nuguruye urugi gutya aye, mbona umugabo n'umugore bariko barakora kirya cyaha.
anafungua mlango, nikaona bibi na bwana Wako ndani ya dhambi ya uasherati.
Ntarinze kuvuga izina ariko yakivuze tayari. Nuko nca ndugara urugi ndugara.
Nikafunga mlango.
Ndavuga: ibi bintu ni biki?
Nikasema hii ni mambo gani tena?
Ibi bintu ntibishoboka.
Hii haiwezekani.
Umugabo wanje ndazi yuko anywa inzoga.
Na yuwa mume wangu ni anakunywa pombe.
Hariho kunywa inzoga no kongera ukanywa. Umugabo wanje yaranywa inzoga akongera akanywa.
Alikuwa wa kukunywa, anatena nyongezo zangu na zako.
Amen.
Amena.
Ndavuga ibintu si ibyo.
Nikasema haya hayastahili.
Nongera kandi ndabirota inshuro zibiri.
Nikalota hiyo mambo mara pili.
Basi rero ndasenga.
Nikaomba,
Ariko nyene biza kuba muri reality.
Ikakuwa sasa kweli.
Ndavuga: ndiko ndarota
Niko ndani ya ndoto wala ni bongo?
Ibi bintu nivyo?
Haya ni kweli, siyo kweli?
Canke nyene hakiri zimeniruka mugani w'Abaswahili.
Numva ubwenge bwagurutse.
Nabiboneye mu telefone.
Nikayakuta ndani ya simu.
Je nari mfise backup y'abantu dufatikanya gusenga.
Nilikuwa na groupe ambayo tunasaidia sana kwa kuomba.
Ni vyiza kugira backup y'abantu bagufasha gusenga kuko hari igihe ucika intege.
Ni vizuri kuwa na watu kukuwa ndani ya groupe watu wanaomba, kwa sababu kuna mara wanakusaidia wakati umevunjika moyo.
Hallelujah. Hari igihe inkomezi ziguherana.
Kuna kuwa wakati nguvu zimeisha kweli.
Ukuri. N'abakozi b'Imana murabizi.
Nanyi peke mnajua.
Hari igihe ukenera mugenzi ko agufata ukuboko.
Kuna namna unahitaji mwenzako anakushika mkono.
Na Yesu yaravuze mwari ririya tongo ry'i Getsemani.
Na Yesu akasema huko katika Getsemani,
Aravuga ngo: Data, ngo iki gikombe ngo nikindengane.
Akamwambia Baba, ikiwezekana kikombe kinipite.
None mwumva inkomezi zimuheranye?
Si nguvu zilikuwa zimemwisha hapo?
Ariko umumarayika wo mw'ijuru ngo acaraza amushiramwo iki?
Lakini malaika akamushuka, akampatia, akamwongezea nguvu.
Amusukamwo izindi mbaraga. Haleluya.
Amen.
Ariko hari irindi jambo rineze yavuze ngo data yamara ntibibe nk'uko jewe ngomba,
Lakini kuna neno ambalo linanifurahisha, akasema Baba, isiwe vile ninavyotaka, lakini iwe vile mwenyewe unataka.
ariko ngo bibe nk'uko Ndavuga ngo ndahamagara senior pastor
Nikamwita mchungaji mkubwa wa huko kwetu Ohio, Iowa, Ila nimehama.
wahari iwacu Iowa. Nuko gusa nimutse. N'umugore wiwe n'uwundi mudiyakoni nyene twafatikanya umurimo.
Na mke wake na diakoni mwengine, Tulikuwa tukitumika pamoja kazi ya Mungu.
Ndababwira ngo ibyo mwampanuye byose
Nikasema yale mmenishauria yote Nimeyatoka.
ndabivuyemo. Iyi Mana nama imbere.
Hii huyu Mungu ambao nabaki mbele zake.
Nama ndayisenga n'abana tukirirwa ngaha mu cyumba cy'amasengesho.
Tunaomba mimi naye katika chumba ya maombi, tunashinda tukiomba.
Jewe sinigeze nca inyuma umugabo wanjye.
Sikuwahi kupita kinyume ya mume wangu.
Abandesha bagomba kumbuza intumbero kusenyera urugo ntibabuze.
Wakunidanganya ili wanibomoe nyumba hawakosekane, Sikuyafanya.
Ibyo sinabikoze. None rero jewe ndabivuyemo.
Sasa Mnatoka.
Barambwira ngo ubura n'ico gihe ushitse ku munzane nyabuna.
Wakaniambia hivi, Wakaniambia hapo Unatafuta poteza munzani, endelea kusimama, Usikubali kushindwa.
Emera uhagarareko. Barambwira ngo ntiwemere gutsindwa. Kuko niwamuta uwo mugabo ngo uzoba utsinzwe.
Ukamwacha mume wako utakuwa umeshindwa.
Kandi wibuke ngo amasezerano mwasezeranye.
Tena ukumbuke mapatano mlipatana.
Wankundira ukabwira uwo muntu muri kumwe ngo turakeneraniye.
Ambia mwenzako
Turakeneraniye. Uwo muntu aragukeneye nu nyene
Anakuhitaji na wewe unamhitaji.
Abantu muvuga ngo mwikuye ku bantu amusori.
Watu ambao mnasema mlishakajitosha kwa watu, pole.
Umuntu n'uwundi.
Mtu ni mwengine.
Azogutera intege mu gihe wumva wobivamwo.
Anakutia nguvu wakati unajisikia kutoka.
Umuririmbyi yavuze ngo mbega mupfa kugenda nta n'ibyago mutinya.
Mwimbaji akasema sasa mnatembea kabisa bila hata kuogopa magumu.
Aravuga ngo yaye kuko nguhora hari watuzigama.
Lakini akamwambia akamwambia Bwana ndiye anatushika.
Haleluya. Aravuga ngo Yesu atuja imbere.
Akasema Yesu anaingia mbele anakuwa mbele zetu.
Mwuka Wera nawe ngo akaduha imbaraga.
Na Roho Mtakatifu anatupa nguvu.
Haleluya.
Amen.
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 Barambwira ngo fata ngo iminsi ngo 3 ngo dusenge amasengesho ngo tutarya.
Akasema, wakaniambia tuchukue maombi ya siku 3 bila kula.
Ndavuga ati sawa ya masengesho ndayafata ariko Imana itavuze ikintu nanjye ni numva mengo ntashavuye nukuri.
Nikasema ndio nitachukua, lakini kama Bwana haseme jambo nilikuwa nimekasirika.
Murabizi yuko Imana ikunda kwinumira muri ko murayisenga.
Na mnajua kwa waombaji kuna kipindi Bwana anajinyamazia.
Kandi ivugira aho igomba. Haleluya.
Amen.
Ni byiza kwibwiza uko ati Imana je ndahwereye ndapfuye.
Ni vizuri kuambilisha Mungu kwenu, namwambia kweli nakufa.
Vuga nyene vuga.
Mwambie.
Abigisha ngo bakwiriye guhora basenga ntibarambirwe.
Akawaambia inabidi kuomba pasipo kuchoka.
Amen. Haleluya.
Amen.
Turafashe iyo minsi 2 rero turacokeyemo.
Tunaingia kwenye maombi sasa.
Uyu mwanya nawe uramperanye rero murambabarira. Haleluya.
Amen.
Muranyihanganira mumbabarire. Turasenze umunsi wa mbere.
Tukaomba siku ya kwanza.
Numva nta na kimwe bambwiye babacuti banje.
Nikasikia hakuna kitu chochote Bwana anasema nasi.
Umunsi ugira kabiri numva nta na kimwe bambwiye.
Ya pili hakuna jambo lolote.
Jewe umugabo wanje nari namukatiye nari namubwiye ati uru rugo sinzoruvamwo.
Nilikuwa nimemwambia mume wangu Hii nyumba sitatoka.
Nzoguma ngaho ndaba nka gishiki cawe nanje uri musaza wanje.
Utaniona kama kaka na mie nikuone kama utaniona kama dada na mie nikuone kama kaka.
Wanashima, ntabwo nabwira ngo uje mu kindi cyumba. Tuzoryama mu gitanda kimwe.
Hatutatoka kwa sitatoka kwenye chumba ila tutabaki kwenye kitanda moja.
Namukatiye ibintu byose.
Nilikuwa nimefunga mambo yote.
Imana irabyumva.
Bwana alisikia.
Imana yarabyumvise ibyo wabwiye umugabo wawe.
Bwana najua yale ambayo umemwambia mume wako.
Naho mwari babiri yarabyumvise.
Yale hata mlikuwa wawili lakini Bwana alisikia.
Ku munsi ugira kabiri rero ndababaza nta kintu mwabonye basi no mu ndoto.
Siku ya pili Nikawaambia sasa hakuna hata kandoto ka ufununu umepata.
Ngo wapi? Ngo nta na kimwe.
Akasema hakuna.
Aha. Ndasubira ndapfukama.
Nikapiga magoti tena.
Aha muri iryo joro rero mwumve ikintu cyabaye.
Kwa usiku huo sasa
Imana iraza mbona igikorane kininiya cyane rwose.
Bwana kakuya, nikaona mkutano mkubwa sana.
Twicaye mu vyatsi tugandagaje.
Tunaikala kwenye majani.
Umupasitori yariko arahubiri.
Mtumishi mpastari alikuwa akihubiri akasema hivi, Acha niulize swali.
Aravuga ngo reka ngo mbaze ngo ikibazo. Nawe ndakubaza.
Na wewe nikikuswali.
Ngo mbega ngo gusenga Imana ngo ni iki?
Akauliza sasa kuomba Mungu ni nini?
Umugabo umwe arahaguruka avuga uko nyene abyumva ico bisobanura.
Bwana mwanaume mmoja akasema vile anavyovisikia.
Nanjye uko nari nicaye ku ntebe y'imbere Nca ndahaguruka.
Nami nilikuwa kwenye kiti ya mbele. Na mimi nikasema,
Ndamubwira ngo gusenga Imana
Nikasema kuomba Mungu
ni ukuyitumbereza k'umutima wawe wose,
ni kutia roho yako yote mbele zake.
wese ukayiraba wese, udakebaguza ujya nino.
Roho yako yote unaipatia Mungu bila kuona pembeni wala pembeni.
Uko niko gusenga Imana.
Ndiyo maana ya kuomba Mungu.
Aravuga ngo aha, ngo wishyuye neza.
Akasema okay, mmejibu vizuri.
Nca ndicara, nca ndabyuka rero, nca numva umenga ni nk'umuntu yasutsemwo amahoro menshi cyane rwose.
Nikaikala, nikaamka, nikajisikia ni kama nimemwangiwa ndani salama mingi sana.
Haleluya. Nari nabyutse kare saa 12 mfukamye ngaho ndiko ndasenga.
Nilikuwa nimeamka saa 12 nikiomba.
Muze murasenga yemwe.
Mkwe mnaomba wandugu.
Muri yavuze ngo gusenga ni gukuru, ngo kushikana kuri data, akankiza mu bingoye.
Mkwe naomba kuomba ina nguvu sana. Inakufikisha mbele za Bwana. Inakutoa kwenye magumu.
Haleluya.
Amen.
Ugusenga ni gukuru.
Kuomba ni ya maana.
Nimwumva yuko kwanshikanye kuri data.
Na ilinifikisha kwa Baba.
Umutima numva ijwi rimbwira ngo haguruka vuba wihute uje kumusaba imbabazi.
Nikasikia sauti ikiniambia hivi, kimbia haraka muombe msamaha.
Hari hakiri kare nko mu masaha 12 z'igitondo.
Ilikuwa saa 12 za asubuhi.
Ndavuga jewe nje kumusaba imbabazi, None ninde yakoze iko menga ndiko ndaharira n'iryo jwi.
Mie nimuombe msamaha. Sasa kati yangu nani alikosea mwingine?
Urazi Mpwemu Yera
Unajua Roho Mtakatifu
arengenga, arabembereza.
anabembeleza.
Numva nanje ayo mahoro yose menga sinobirekera ngaho nyene.
Nikajisikia katika hiyo salama yote siwezi nikanyamaza.
Nca ndagenda ndamusaba imbabazi.
Nikaenda nikamwomba msamaha.
Nawe aca aravuga ati nanje umbabarire.
Akaniambia nami unisamehe.
Urumva ukuntu biciye bigenda neza.
Si unasikia vile inaenda vizuri?
Ariko mbere ntiyari yansabye imbabazi.
Lakini hapo alikuwa kuniomba msamaha.
Ariko kubera ari jewe ntanguye,
Sababu mimi nilitangulia, naye akaniomba huruma.
aca aransaba imbabazi. Aravuga ngo ndagusabye imbabazi, Nanje narageragejwe.
Akaniambia ninakuomba msamaha na mie nimejaribiwa.
Kuko nari namubwiye ngo ibyo kuja kuba mu Burundi sinobishobora.
Nilikuwa nimemwambia kwenda Burundi sitaweza.
Yari umuntu akunda kuja mu Burundi, ico cayagikoreye hiyo nyene.
Na sababu alikuwa akienda Burundi mara, mara na mara, alifanyizia hiyo zambi Burundi.
Turababariranira,
Tukasameheana,
dutangura urugo gushasha.
tukaanza unyumba upya.
Amen.
Amen.
Gusenga ni gukuru.
Kuomba ni ya kwanza.
Haleluya.
Amen.
Wowe wowe utarageragezwa ngo ushike kuri iyo stage,
Inawezekana haujajaribiwa ufikie hapo.
Sindaguhaye umuti.
Kama umejaribiwa unafikia hapo, sina kupatia dawa.
Uzosenge.
Uombe.
Wumvise bikunaniye utabaze n'abagenzi bawe bagufashe gusenga.
Kama unaona shindwa mwenyewe, ita wenzako wakusaidie.
Aha, turubatse rero.
Tulikala sasa tunajenga.
Muri 2022,
Katika mwaka 2022 alipofika kwa mganga, kwa mwanzo wa mwaka, ilikuwa mwisho wa mwaka.
agiye kwa muganga, hari mu mpera z'umwaka mbere. Mwisho wa mwaka, Muganga aramubwira ngo ninde yakuzanye ngaha?
Dokta akamwambia hivi, nani amekuleta?
Ko tubona ibipimo byabo biriko biradropinga, ninde yakuzanye ngaha?
Mbona tunaona vipimo viko naenda viko na simama simama.
Aravuga ngo ni jewe nizanye.
Akasema nimejileta.
Aca aramubwira ngo kwakwanya n'ingoga,
Akamwambia fanya haraka uingie emergency, sababu
uje muri emergency, ngo kubera tubona ibipimo byabo biriko biradropinga cyane, ibipimo biriko biraja hasi cyane.
vipimo vinaenda viko simama na kukatakata.
Aca arampamagara, ambwira ngo ntwara kuri emergency, niko muganga avuze.
Akaniita, akaniambia nichukue emergency, ndivyo daktari ananieleza.
Jewe mva muhira ndagenda kumutwara kuri emergency.
Nikatoka nyumbani nikamkimbiza emergency, wakamtia kwenye hospitali tukalala naye.
Baca baramuraza. Turaharara ngaho mu bitaro. Mwihangane ngira mpeze.
Nataka kumaliza, mvumilie.
Haleluya.
Amen.
Hanyuma muganga muri ico gitondo rero
Kwa hiyo asubuhi mganga akatuambia hivi,
aca aravuga ngo ngomba ndabahereze inyishu y'ibipimo twafashe.
nataka niwapatie majibu ya vipimo ambavyo tumekamata.
Barafashe ibipimo yemwe byinshi, ngira ngo ibyo muzi byose bashobora gufata mu bitaro barabimufashe.
Walikuwa wamechukua vipimo mingi akose vya maisha ya mtu yote.
Muganga aratubwira ngo mwihangane, ngo ico ngomba ndababwire, ngo ariko birakwiriye ko ndakibabwira.
Kawaambia mvumilie lile ambalo nataka waeleza, lakini inabidi niwaambie.
Ngo tubonye rero John,
Tunaona John,
ngo wowe ngufise ngo stage 4 ngo ya kansere, stage 4. Kansere ishitse ku rwego nyene rwa nyuma, reka tuvuge.
Unafika kansere yako inafika kumwisho, maana kupwe ya mwisho.
Baramubwira ngo kandi urabizi ko wari usanzwe urwaye ibihaha.
Na unajua alikuwa na ugonjwa wa mafafa.
Ngo twabonye umaze indwi 2 uviriranira imbere.
Tuliona unamaliza wiki 2 ukivuya humo ndani.
Ngo kandi n'ifyigo zawe nazo nyene zishitse ku mwisho.
Tena figo Zilisha kufa.
Ngo kandi rero mwihangane ikintu ngira ndababwire.
Tena ingine, Mvumilie lile nataka waeleza.
Naje kubashimira.
Na washukuru.
Mwihangane ntimugende ntabashimiye.
Muvumilie, msitoke na siyawashukuru.
Aca aravuga ngo hamagara ngo umuryango wawe wose,
Wakamwambia aite familia yake walage,
ngo basezere, ngo kuko ngo atagihe kirekire ngo usigaranye cyo kubaho.
sababu hauna tena muda wa kuishi.
Aramubaza ngo ico gihe kirekire uriko uravuga kingana gute?
Akamuuliza, sasa hiyo muda ambayo uko nanieleza ni muda wapata gani?
Aratubwira ngo hagati y'ukwezi kumwe n'amezi 2.
Akasema katikati ya mwezi mmoja wala miezi 2.
Aca aramubwira ngo kandi ngo vyoba vyiza ngo wicaye ngo muri hospice.
Akamwambia tena,
Hospice n'ahantu abantu barindira gupfa.
ingeliweza basi uende uikalie mahali pa maututi, mahali watu wanafia.
Aca arababwira ngo sinjayo,
Akawaambia sitaenda,
nzopfa hageze.
itakufa na siku imefika.
Aca aramubwira tuzi yuko uvuze byo,
Na wakamwambia unayo kama unasema kweli, acha twende nyumbani.
ngo dutahe muhira. Ndamutahana.
Tukarudi nyumbani.
Haheze indwi imwe,
Wiki moja kupita,
araremba.
akatabanika.
Ndamwirukankana ku bitaro.
Nikamupeleka kwa hospitali.
Ariko hagati y'ivyo Imana yari yanyeretse yuko hariho umuntu agira apfe mu muryango.
Na badala ya hapo Bwana alikuwa amenionyesha kuna mtu atakufa katika familia.
N'abantu bakaza bakambwira ngo twebwe ngo twabonye ngo umuntu ngo ameze nk'umugabo wawe yapfuye.
Na wengine wanakuja niambia tumeona mtu kama mume wako amekufa.
Ndavuga Mana jewe ibintu numva bindemereye.
Nikasema kweli ya mambo yanakuwa mazito kwangu.
Ndaryama ndarota, mbona jewe n'urundi rumama runini cyane rwose.
Nikalota, Nikalota niko naona na mama mwingine wa kabambi mnene.
Imbere yanje hariho umunzani.
Na mbele kuna munzani.
Urya munzani nyene upima ibiro.
Na hii munzani ni ile ambayo inapima makilo.
Habanza guhagarara uwo mumama,
Ule mama nasimama pale,
apima amapaundi 302.
anapima paundi 302.
Aca aravako.
Akatoka.
Nanje kanica ndahagarara.
Na mie nikasimama kwenye mzani.
Nsanga nanje aya mapaundi mpimye,
Nikakuta na mimi hayo mapaundi.
nsanga ngana na yawe ujya mu mama nyene.
Nikakuta na mimi niwapata ule mama wa paundi 300.
Haleluya. Ndavuga ati umunzani wapfuye cyane.
Nikawaambia hii munzani inawezekana imekufa.
Ariko numva ijwi rivuga ngo ndaguhaye imbaraga.
Nikasikia sauti nasema nakupa nguvu.
Haleluya.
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 Amena.
Haleluya. Imana iratanga imbaraga yemwe.
Bwana anapana nguvu ndugu zangu.
Ku munsi wa Mungu,
Siku ya Mungu,
ku mwaka mushasha,
ilikuwa mwaka wa Bonane,
2023,
mwaka 2023, ilikuwa jioni.
hari ku mugoroba. Twari muri ivyo bitaro, twari twamaze kumutwara muri hospice kuko muganga yarahamagaye, tuja turamwirukankana turamutwara muri hospice.
Tulikuwa tumemkimbiza huko kwenye hospitali mahali pa kusubiri kukufa, tulikuwa tumefika hapo.
Kandi Imana yavuze yuko azopfa kuwa Mungu.
Na Bwana alikuwa amesema vile atakufa siku ya Mungu.
Muhore musenga Imana ibahe inkomezi,
Mukwe naomba Mungu awatie nguvu.
ibibiri ibanga, kuko horahasanga ibanga n'abantu biwe.
Bwana awapatie siri, sababu Bwana anachangia siri na watu wake.
Haleluya. Kandi ngo nta cabagerageje kitari ico mwoshobora kwihanganira, hamwe n'ikibagerageza Imana izohora ibacira akanzu kugira ngo mubashe kuronka uburyo mucihanganira.
Na hakuna kinachowajaribu kile ambacho hawezi kuvumilia, pamoja na inayowajaribu Bwana atawapatilia njia ili mpate kuwa nguvu, pata namna ya kuvumilia.
Haleluya.
Amen.
Hageze kuri uwo munsi wa Mungu saa 11 zo ku mugoroba,
Ilipofika siku ya Mungu saa 11 za jioni,
nkabona umugabo kumamanika amaboko gutya ayamanura,
naona mwanaume anatia mikono na shusha.
aca arayamanura.
Mara moja kashusha mikono.
Hanyuma hariho imiryango itatu,
Tulikuwa pale familia tatu,
tuja twumva ikintu gituritse,
tukasikia kitu kinakwasa kinapasuka,
turirukanka turashwa baduka.
tukakosa vile tunashituka na kukimbia.
Nari namuvuye ruhande nja kuba ndaganiza abashitsi,
Nilikuwa nimetoka pembeni kadogo na niko nasalimia wageni waliokuwa nakuya.
ariko Imana yagomba kumbure yuko iyo sound itangumamwo gushitsa n'uyu munsi.
Ilikuwa Mungu alikuwa penda hiyo kitu kisinibakie ndani.
Rero tuca turiruka turashwa baduka kugenda gukomakoma umugabo, dusanga yarangije.
Tulikimbia haraka kwenye analala, tukakutana tayari imekwisha.
Turahamagara abanurse turababwira ntibiki bibaye,
Tukauliza nasi ni nini amekuwa,
baravuga ngo yarangije.
wakasema amekwisha.
Amen.
Amen.
Basi nyene turaguma ngaho saa 11,
Tulibaki hapo saa 11,
saa 3 z'ijoro turiko turarira.
saa 3 za usiku tulikuwa kwenye kilio.
Ariko nca ndabwira Imana, Mana,
Nikamwambia Bwana,
ndapfakaye kubera
nabaki mjane kabisa, Na niko mchanga hivi,
ngana uku, N'ukuntu namye imbere yawe, Mana yawe,
na vile nabaki mbele zako Papa,
ndagukorera nitanga,
nikikutumikia na kujitoa, Nikibaki mbele zako.
wama umbona imbere yawe. Ariko mchungaji araza arambwira mchungaji,
Mchungaji akanieleza,
ngo Esipe, ngo wibuke ngo ibintu byose Imana yakubwiye,
kumbuka yale yote Bwana amekueleza,
ngo kandi wirinde kwidoga,
tena ujichunge kusema sema,
kuko Imana yoyo izi ico yakoze.
sababu Bwana anajua yale ambayo yafanya.
Amen. Hanyuma ndavuga, mchungaji, ntiwama umbona mu rusengero, turi abantu batatu turi masengesho, abandi bose base kuza.
Nikasema sasa mchungaji, mbona unaniona kanisani? Tukiwa kanisani tukiwa watatu, wengine hawapendi kukuja.
Numva umengo nyene kameremere iravyutse,
Nikasikia kabisa hali ya mwili inanirudilia, na hapo hapo nikajisikia nguvu ikanikujia.
ariko muri ako kanya numva inkomezi ziranjemwo, nca ndahaguruka ndazinga utuntu twanje, ndavuga ati mushaka nimumpe urufunguruzo,
Nikasimama nikafunga funga vitu, nikasema mkapenda mnipe na funguo.
nje ndafise inkomezi zo kugenda muhira nkataha.
Nikawaambia nina nguvu ya kwenda nyumbani.
Ndavuga ngo ya niwicara hajya turakudrivinga.
Wakaniambia keti, tutakupeleka.
Uko rero niko napfakaye.
Ndivyo nilibaki mjane.
Hanyuma rero namwe muvyumvise, arico catumye mva muri Arizona inzino.
Nanyi mnayasikia. Ndiyo imenitosha Arizona kukuja hapa.
Muca murahaguruka musidukana n'iyonka, muca murahaguruka abari bamuzi bose bazi batuzi, muca muraza.
Waliokuwa kule kwetu tulikuwa wakasimama na kukuja mahali tulipo.
Abatabashije kuza nabo muratanga amahera yanyu.
Wale ambao hawakuweza kukuja mtatoa pesa zenu.
Bari baduciye 16,000
Walikuwa wametukata 16,000 na mengine ya kupita.
hamwe n'ibindi birengaho gutyo, muca muraterateranya ayo mahera yose dufatikanije n'abandi bahariya,
Wakachanga pamoja na wengine,
Iyo bill yose murayikavaringa.
na hiyo bili wakaifunika.
Haleluya.
Amen.
Murumva ivyo bintu mwakoze, nari kuguma hariya kweri singaruke kubashimira.
Kwa kweli hayo ambayo mmeyafanya, nimebaki, ningeliweza kubaki bila kuja kuwashukuru.
Si ivyo byonyene, Hageze muri 2024, haheze umwaka,
Sio tu kwa mwaka 2025
mabukwe nawe aca aritaba Imana,
mama mkwe naye akakufa.
naho nyene murongera muradufasha.
Tena mkakuja kunisaidia.
Numva mwankoreye ikintu gikomeye.
Nikaona mmenifanyizia kitu kikubwa sana.
Ukuntu nababonye muje mwivane mutekeye n'abana bose mwazanye, nkabona ukuntu muriko murinjira mu rugi mudahera, nkabahobera mudahera,
Vile niliwaona mnakuja ndani ya vani na watoto, ninaona vile mnaingia pasipo kuisha na wasalimu pasipo kuisha.
numva umunezero uragarutse muri jewe.
Nikasikia furaha inarudia ndani mwangu.
Bica bintera rero gusezerana isezerano imbere y'Imana.
Nikasikia ndani mwangu najitia ahadi.
Ndavuga ati Mana, aba bantu bitebe bitebuke nzogenda kubashimira.
Nikasema kwa kweli mpaka ni siku moja nitaenda shukuru hawa watu.
Simfise ijambo riremereye nobabwira,
Sina jambo zito wala naweza kuambia.
ariko novuga ngo Imana ibahe umugisha.
Nasema Bwana wabariki.
Imana ibahe umugisha.
Bwana wabariki sana.
Mwankuye habi, mwakuye abana banje habi.
Mlitoa pabaya. Mlitoa watoto wangu pabaya.
Iyo bill mwarayikavarinze, mufatikanije na bene data, n'ayandi mabill yari ku ruhande ntarishoboye kuriha, nayo nyene ndayariha.
Hiyo bili mliikumba mkaikamata. Mkakuja. Kuna mengine ambayo nilikuwa siwezi kujilipia, nayo mkayamaliza.
Mbere nca ndacaguze n'amahera yo kwimuka nja mu yindi state.
Na nikakusanya hata pesa za kuingia kuseti ingine.
Murazi ibintu byo kwimuka ukuntu bigoye.
Mnajua kuhama vile nakuwa nguvu.
Basi mba ndashitse iyo muri Arizona.
Nikafika Arizona.
Hoho mitende ni state yoroshe kubamwo, kuba ni two seasons, ariko hariya muri Iowa ni four seasons.
Hali pale Arizona kuko maisha iko mepesi kadogo, iko tofauti na
Nari mfise ibintu byinshi byo kubabwira, ariko kubera umwanya, raba nk'ubu namaze no kurenzako, murambabarira.
nilikuwa na mengi ya kuwaeleza. Sababu ya muda nimepitiza dakika, mtanisamehe.
Nazanye ishimwe ryo gushima,
Nimekuja na shukrani kwa kushukuru.
ariko si ukuvuga ngo ni rininiya cyane rwose,
Sio kubwa kabisa.
muzofuma muriguriramwo amazi abashitsi.
Mtabaki kwa kuuzia wageni maji.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Rero ndabashimiye cyane rwose.
Nawashukuru sana.
Hariya muri Arizona izo mfuvyi zitandatu
Pale Arizona hayo mayatima 6
muze murabasengera, nanje munsengere.
mubaki kwa kuwaombea, na mimi niombee vile.
Amen.
Amen.
Sinzi ikindi kintu nobabwira,
Sijua ninawaambia tena nini.
ariko gupfakara nyene ungana nk'uku nyene mumbona,
Kukuwa mjane ukiwa mdogo vile mnavyoniona,
mvuye ngo biroroshe se?
mnasema wala mnawaza ni mepesi kweli.
Ikigeragezo cyo gupfakara ni kinini cyane rwose.
Jaribu ya ujane ni jaribu kubwa sana wala zito.
Nico gituma ndiko ndababwira mwebwe mwubatse,
Ndio maana nikiwaelezea nyinyi ambao mnajenga unyumba,
mufate neza ingo zanyu,
mkamate vizuri nyumba zenu, Ubaki kwenye maombi.
muhore musenga. Ndabizi ko hari igihe byoba byarase byaradabanganye, mukavuga ati aha nyene nta kizovamwo.
Inawezekana inaweza shindikana, nasema maroko inafika hakuna tena matokeo.
Ariko iri jambo ryo muri Luka 18 rivuze ngo Yesu abwira abigishwa ngo bahore basenga
Lakini neno ya Luka 18 inasema Yesu akamwambia wanafunzi, baki kwa kuomba pasipo kuchoka.
Ngo mumere nk'urya mupfakazi yahora agenda ku mwami adodora every single day,
Muwe kama huyu mjane aliyebaki akipiga akiomba haki yake kwa mhukumu.
akamubwira ngo ncira urubanza runkize umwansi wanje. Ariko ntiyarambiwe gushitsa igihe uwo mwami byamushavuje, reka ndamucira urubanza rumukize ave imbere agende.
Hakuchoka mpaka ikabidi mhukumu akasema acha nimsaidie atoke mbele yangu.
Namwe rero mumere nk'uko, ntimurambirwe, kandi ntimunyumvire imbabazi nyinshi.
Nanyi muwe hivyo, msichoke, Tena msinisikilie huruma, na yenye munayo yani mazito kwenu.
Namwe ibyo mufise birabaremereye. Haleluya.
Amen.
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 Ndeka ndangize ndabashimira.
Namaliza kwa kuwashukuru.
Nari mfise byinshi byo kubabwira, ariko nacerewe n'umwanya bampaye nawurengeje.
Nilikuwa na mengi ya kueleza, ila Muda nimeupitiza.
Imana imbabarire, n'ikindi gihe ninaza ntimuzonyime, sibyo?
Na siku ingine nikakuja, msiniime muda.
Imana ibahe umugisha.
Mubarikiwe sana. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nababwiye ngo uyu munsi nimwicara mugatuza, buri wese aragira ubutumwa Imana yamugeneye atanga. Nkurikije rero aho amasaha ageze, nta kindi twakongeraho usibye kubashimira cyane kuba mwitonze mukihangana. Dushimira cyane umushyitsi wacu Esperance, tumubwira ngo n'ubutaha uzagaruke, sibyo? Kandi n'umwigisha wacu Esperance ngira ngo yabidukoreye, nawe twakomeje kumusabira inkomezi kugira ngo n'ubutaha Imana izamuhe ibyo abwira itorero ryayo. Reka rero dusabe pastor wacu hituguma, hituguma. Sorry, sorry. Hari umuntu usabye umunota umwe wo gushima Imana. Reka yari yawusabye kare, nari nzi ko yihangana, ariko aravuze ngo ntabwo ari bwihangane ubwo nsanze imbere. Reka tumuhe uwo munota umwe, hanyuma narangiza pasiteri azaduha amatangazo anadufungira amateraniro. Umunota umwe gusa.
Haleluya, haleluya. Sinogenda ntashimye kandi sinovyihanganira cyane. Ibintu byose nari kuvuga, uwo muvyeyi, uwo mwana wacu yabivuze. Muze muhore musenga ubudahumeka. Gusenga ni gukuru. Mbese Imana yabimutumye cyane, yabimukoresheje ibyo nari kuvuga byose. Muze mwame musenga mudahumeka. Aho muzoba muri hose naho muzoba muri mu ikampani, ntimuzotinye. Kandi muzokwame mwibuka ibyo Imana yababwiye. Ibyo yababwiye hari umunsi izoza ngo ibuka, ikwibutsa hari ikintu kigira kigugereho. Shimira Imana isaha n'umunota ko mwari kuba muri ko muratsitagurika amarira, mutari kuba mugisubira kumbona twohuriye mu ijuru abazoba bo kwihanganye. Ariko ndashima Imana ko yangiriye neza. Munsi y'ijuru hari Imana ikomeye. Nagize ikibazo gikomeye cyane mu kazi, ikintu cyanguye ko cyari gikomeye cyane.